Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu kwa uchanganuzi katika kanda hii. Waswahili walisema ya kwamba mgala muue na haki yake mpe. Najaribu kusema nini? Katika bunge la kitaifa la Kenya kuliweza kuwaka baada ya vijembe kurushwa na baadhi ya viongozi, haswa kung'ang'ania nafasi za uongozi kwa siku ya pili. Ikumbukwe kwamba siku ya Jumanne ilikuwa siku ya kwanza vikao vya bunge kurejelea tangu mwaka huu 2025 kuanza rasmi baada ya wabunge kuwa katika likizo ya miezi miwili. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naenda kukufahamisha kwa undani. Kabla nianze kukufahamisha kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel yetu ya Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Ikiwa uko katika taifa letu la Kenya, niandikie kaunti ambayo unatazama hii kanda. Ikiwa unatazama hii kanda ukiwa katika mataifa mengine, pia nakusihi ukaweze kutuandikia katika sehemu ya maoni ili tujue watazamaji wetu wako katika maeneo gani katika ulimwengu huu. Sasa kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude, na ukimaliza kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea a like, please I'm requesting you, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu, na karibu nikufahamishe zaidi. Sasa siku ya leo ni siku ya Jumatano, siku ya pili baada ya vikao vya bunge katika bunge la kitaifa kurejeshwa. Sasa siku ya Jumanne kulikuwa na mzozano, hatukuwa tunaelewa ni upande upi uko na viongozi ama wabunge wa walio wengi kushinda upande mwingine, baada ya mahakama kutoa uamuzi na kusema ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ndio uko na wabunge wengi ikilinganishwa na muungano ambao uko uongozini wa Kenya Kwanza. Lakini spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alisimama na kutoa uamuzi wa kupinga uamuzi uliotolewa katika mahakama ya juu. Moses Wetangula, tumsikize vile aliweza kuamua yeye mwenyewe siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Tumsikize Moses Wetangula.
A simple calculation of the cited numbers with reference to the communication and coalition agreements received from the Registrar of Political Parties indicates the cumulative number of the members of the constituent parties of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party and the Kenya Kwanza Alliance as follows. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members. I decline to engage in this controversy. Arising from the foregoing, the Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House.
Moses Wetangula, spika katika bunge la kitaifa, alisema ya kwamba muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto ndio upande uko na viongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kwa kumiliki wabunge 165, huku muungano wa Azimio, kulingana na spika wa bunge, muungano wa Azimio unamiliki wabunge 156. Millie Odhiambo ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Suba North ama Kaskazini, aliposimama alipinga uamuzi wa spika. Tumsikize, ambaye aliweza kuchaguliwa na chama cha ODM.
I want to indicate that as Azimio, we very respectfully disagree. I will not go to the substance, but we very respectfully disagree with your communication.
I want to put this into perspective. Uamuzi Wa Spika Moses Wetangula unamaanisha nini? Point number 1. Leadership in the National Assembly remains intact. Yaani vile uongozi ulivyokuwa hapo awali kabla ya mahakama kutoa uamuzi utaendelea kuwa hivyo hivyo. Aliyekuwa kiongozi wa walio wengi ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah atasalia kushikilia afisi ile ambayo ilishikiliwa kwa muda na Junet Mohamed siku ya Jumanne. Sasa Junet Mohamed asipatikane kule. Kimani Ichung'wah ni kiongozi wa walio wengi, na Silvanus Osoro ambaye ni mbunge kutoka eneo bunge wakilishi la Mugirango Kusini katika kaunti ile ya Kisii, naye atasalia kushikilia kiti cha Majority Chief Whip, yaani kiranja wa walio wengi katika bunge la kitaifa, huku Junet Mohamed akisalia kushikilia ile afisi ya kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Millie Odhiambo asalie kuwa kiranja wa walio wachache katika bunge la kitaifa, na kamati zote katika bunge la kitaifa zitakuwa zinaendelea kushikiliwa na viongozi ama wenyekiti na wale wasaidizi wao vile ilivyokuwa, kulingana na vile ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Point number 2, uamuzi wa Speaker Moses Wetangula unamaanisha nini? Number 2, uamuzi wa mahakama umeweza kupingwa. Maana mahakama kupitia majaji watatu waliweza kuamua kwamba muungano wa Azimio ndio unamiliki wabunge wengi, lakini vile uamuzi umetolewa na spika katika bunge la kitaifa ni kwamba mahakama haina nguvu haswa katika uongozi wa bunge, kwa sababu Moses Wetangula ameenda kinyume na uamuzi uliotolewa, na sasa hali itakuwa vile ilivyo.
The judgment quashed the direction of the speaker on the majority minority. The judgment never declared who is the majority. It is not the court to declare the majority. It is the speaker of this house. And you better know that. It is the speaker of the house to declare the majority.
Vijembe viliweza kurushwa kidogo, lakini nimeona muungano wa Azimio umesema ya kwamba watazungumza baada ya uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kusema na kutangaza vile uongozi utakuwa unaendeshwa katika bunge la kitaifa. Tutasubiri kwa sababu tuko katika platform hii kufuatilia kile ambacho kinatendeka, na sisi hatufichi ila tu kukufahamisha vile mambo yalivyo. Ikiwa watazungumza, nitarejea tena ili nikufahamishe zaidi kwa undani. What do you think? Kuna mzozano maybe kati ya Azimio na muungano wa Kenya Kwanza? Tusubiri tuone. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama for the first time, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Please hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment we upload a new video clip on this YouTube channel, Omokenya TV. You'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, don't forget kulike kanda hii mahali popote ulipo. Be blessed by Supreme Being who lives in the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye. Let's meet.